Kwa hiyo kwa yeyote ambao unafuatilia Rabaone TV na yeyote ambao unataka kufanya mambo ya vipodozi, vipodozi vinalipa. Tusiwe waongo, vipodozi vinalipa, na mambo yote ya kipodozi sio kwamba utayatengeneza leo na kesho yaishe. Hii watu walikuwa wanapodoka toka enzi hizo, watu wanapodoka enzi hizi na wataendelea kupodoka, na huko mbeleni sasa ndio itakuwa balaa, watu watakuwa wanapodoka haswa. Kwa hiyo kama ndo kwanza umejiunga nasi, hii ni Rabaone TV na mimi kijana Naso wa Rabaone TV. Leo nimekuja kujibu swali la mdau anataka kujua tofauti kati ya mkorogo na cream. So iko hivi, hivi ni vitu viwili tofauti, sawa? Hapa tusichanganye mambo, hivi ni vitu viwili tofauti kwamba kuna mkorogo na kuna cream. Tuanze na cream. Cream ni mafuta ambayo yanatengenezwa, haya yanaanzwa kabisa A hadi Z. Kwa hiyo haya unaanza mwanzoni, unaanza kununua mali, unanunua malighafi zako, malighafi zote zile ambazo zinatengeneza nini, ambazo zinatengeneza cream. Unaenda dukani unanunua malighafi, unaleta maandalizi yako yote, unaanza kupima vipimo vyako wewe mwenyewe na kuanza kuzalisha. Sawa? Unaanza kupima vipimo vyako na kuanza kuzalisha. E ndiyo cream. Sawa? Kwamba vipimo vyote hivi unavipima kuanza mwanzo hadi mwisho na unakuja kupata product kamili. Inakuwa nini? Ndo inakuja kuwa nini? Cream. Sawa? Inakuwa cream. Unaweza ukaweka vitu vyako vyote ambavyo vinahitajika ambavyo ni malighafi zile za kutakatisha, au unaweza ukatengeneza tu cream ya kawaida ambayo itakatishi lakini inamwacha mtu kuwa soft. Hii ndo cream, kwamba unaanza mwanzo wewe mwenyewe kuandaa bidhaa zako, malighafi zako, sorry, unaanza kuandaa malighafi zako mwanzo, unapima vipimo na unakuja kutengeneza nini? Unakuja kupata product ambayo inaitwa cream. Kwa hiyo naeleza sana hizi product za cream kuanza mwanzo, kuanza mwanzo tunavyoanza kuzalisha hadi unapokuja kupata nini, unapokuja kupata product yako ambayo iko safi kabisa kama cream. Na kama hujawahi kuona mafunzo haya, basi mwisho kabisa wa video hii nitaweka linki ya nini ya hizi video uangalie na wewe jinsi ya kutengeneza cream. Hii ndio inavyotengenezwa cream, kwamba unanunua malighafi zako dukani, unakuja kuandaa mwenyewe na unakuja kupata product yako ya cream. So hii ni cream. Mkorogo ni kwamba ni mchanganyiko, sawa? Ni mchanganyiko wa mafuta, sawa? Ni mchanganyiko wa mafuta au ni mchanganyiko wa cream. Unaweza ukachukua cream fulani na cream fulani ukachanganya vyote pamoja. Ukishachanganya vyote tayari umefanya nini? Umefanya mkorogo. Na baadhi ya watu wanatengeneza mikorogo kwamba wanachukua aina hata 6, 7 au 8 hata 10 ya mafuta tofauti tofauti, anachukua Carolite, anachukua nini, anachukua nini, vyote anavichanganya kwa pamoja, anatengeneza nini? Anatengeneza mkorogo. Na mle ndani pia kuna baadhi sasa ambao wanafanya kibiashara zaidi, kuna virutubisho baadhi wanaweka. Kwa yeyote ambaye atakayehitaji atatuandikia chini hapo kupata virutubisho na mafunzo zaidi. Kuna virutubisho vinawekwa mle ndani na mambo mengine fulani fulani yanaongezwa kwenye mkorogo ili uwe mkorogo OG kama mnavyoita wengine. Maana kuna wengine wanahitaji kwamba wengine wawe na ngozi sijui ya Kiarabu, wengine wawe na ngozi sijui ya nini. Kwa hiyo ule mkorogo ni mchanganyiko, yani ni mchanganyiko wa cream tofauti tofauti, cream ambazo zinatakatisha, cream tofauti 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 zinakuja zinachanganywa kwa pamoja, alafu zinaongezwa na virutubisho. Ila kuna wengine ambao hawaweki virutubisho, sawa? Kuna wengine hawaweki virutubisho, lakini anatengeneza, anachanganya tu yale anachanganya tu zile cream zote kwa pamoja, anazichanganya, anakoroga kwa pamoja, anaanza kupaki naye tayari ameshatengeneza mkorogo. Huo ndivyo unavyotengenezwa mkorogo. Ila tu niombe kitu kimoja kwamba mkorogo na wenyewe unatengenezwa kama, yani unatengenezwa kwa vipimo sahihi. Sio kwamba utachanganya tu machupa na machupa na machupa utengeneze, utaenda kutengeneza bomu au utatengeneza kitu ambacho kitakuwa kikali zaidi. Utakuta ni ndio maana unakuta wengine nyuso zinababuka sijui nini. Kwa hiyo mkorogo ile inakuwa ni mikali na inakuwa haijafuata kabisa, haijafuata vipimo sahihi au haijatengenezwa kwenye usahihi kabisa. Lakini kwa kuwa wengi wanafanya biashara na watu wanapenda mkorogo, watu wanataka kuwa weupe, ya wengine wanaamua tu kutengeneza hivyo na kuuza kama Na kuuza kama kawaida, lakini hizi ni biashara ambazo zinapigwa marufuku sana. Unaweza kutengeneza mkorogo ambao utakuwa ni mzuri na mkorogo ukakung'aisha vizuri na ukawa kama kawaida, ukawa sio mkali kama unavyotengenezwa wengine, lakini ukawa unakupa tu ngozi nzuri. Nyewe wapenda kuwa na ngozi za Kiarabu, ngozi ikawa iko vizuri. Pia nitaka nigusie kitu kingine ambacho ni mkorogo kwa mkorogo. Mikorogo na yenyewe imetofautiana pia. Sawa, tuelewe kitu kama hichi kwamba mikorogo na yenyewe imetofautiana. Kuna mkorogo wa aina mbili. Sawa. Kuna mkorogo ambao ni mchanganyiko wa mafuta kwa mafuta. Sawa? Mkorogo wa mchanganyiko wa mafuta kwa mafuta, na mwingine ni mkorogo wa sabuni kwa sabuni. Kwa hiyo tayari hapo kuna utofauti wa mikorogo miwili kwamba kuna mkorogo wa sabuni unaotengenezwa kwa njia ya sabuni, sabuni kama sabuni tu. Kuna sabuni ambazo zinatengenezwa, zipo za unaweza ukachukua hata aina 6 au 5 ya sabuni, zipo aina nyingi tu za sabuni ambazo zinachanganywa kwa pamoja na kutengeneza nini, mkorogo. Lakini mkorogo wa sabuni wengi wanadai kwamba matokeo yake yanakuwa sio mazuri sana, japo mtu unatakata, lakini matokeo yake yanakuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo wengi wanatumia nini? Wanatumia mkorogo ambao ni mkorogo wa mafuta kwa mafuta. Lakini kama una ujuzi mzuri wa kutengeneza hata mkorogo wa sabuni kwa sabuni, unaweza ukapata product nzuri tu ambayo na yenyewe pia inaweza kukufaa na unaweza ukaitumia na ikakupa muonekano mzuri sana. Ila nitaomba tu, kama hujui kutengeneza mkorogo aidha wa sabuni au wa mafuta, jaribu kuuliza wataalamu wanaotengeneza mikorogo. Mkorogo sio kwamba eti mkorogo ndo hadi uchubue mtu hadi mtu uungue, hapana. Kuna mikorogo mizuri tu unakuta mtu unapata wale wanaolilia rangi za Kiarabu, mtu unatengeneza mkorogo ambao unapata rangi ya Kiarabu. So na tunaona watu wengi wanafanya biashara hizi za mikorogo kwamba wao hawazalishi cream, lakini wanachukua cream kwa cream wanazichanganya na zinatoa nini? Zinatoa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo lazima ufate utaratibu au utafute wataalamu wa watengeneza mikorogo. Wapo wamama wengi tu, wapo watu wengi wanatengeneza mikorogo. Unaweza ukawafuata wakakuelekeza jinsi ya kutengeneza mkorogo ambao ni mkorogo OG. Au pia sisi unaweza ukatuandikia au unaweza ukatufuata kwenye namba zetu za WhatsApp zinapita kila mara hapo kwenye screen yako, tukakuelekeza jinsi ya kufanya huu mchakato wa kupata mikorogo ambao utakuwa upo kwenye level ya juu. Na wengi tunaona ni biashara ambao wanaifanya na inawalipa, na wengi wanaifanya kwa, na hadi wengine wameshaanza kuingia kwenye utafutaji wa leseni za biashara, kwenda hadi TBS kuthibitishwa. Ni mkorogo lakini unakuwa upo, yani upo kitaalamu zaidi. Ni mkorogo lakini ulivyotengenezwa huwezi kudhani kama ni mkorogo, maana sio mkali lakini una matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kuombe tu wewe ambao unahitaji kutengeneza mkorogo, wewe ambao unataka kuzalisha mkorogo, na wewe ambao unataka ujifunze kutengeneza mkorogo OG ambao hauna viambata sumu na hauna kemikali. Kwa hiyo ni lazima upate ushauri na upate mafunzo ya jinsi ya kutengeneza mkorogo mzuri. Maana wengi tunadanganyana watengeneza mikorogo, tunadanganyana sana kwamba wewe mkorogo ili mtu ang'ae vizuri weka jiki, wengine sijui tafuta sijui nini weka. Huu sio mkorogo. Sasa hapo tunaenda kuuana. Hii ni kwenda kuuana, kuharibiana ngozi. Huwezi kuweka jiki kwenye mkorogo, huwezi kuweka sijui wengine wanaweka sijui baking soda, sijui baking powder, sorry, baking powder. Hii ni kwenda kuharibiana ngozi na kuleta madhara mengi kwenye ngozi. Kuna malighafi ni malighafi, sio kwamba ni kemikali. Kuna malighafi zinauzwa, unafika dukani unaomba, bwana, nahitaji malighafi fulani, sawa, nahitaji malighafi fulani, anakupa malighafi, unaenda kudilute. Na nilishawahi kuongea kwamba ukienda malighafi yoyote ile, hata kama ikiwa chemical, ukisha idilute kwamba ukichanganya na maji sio chemical tena, sawa, inakuja tayari kuwa nini? Kuwa solution. Kwa hiyo unauziwa ile malighafi ambayo ni malighafi ya kung'arisha ama malighafi ya kuleta muonekano mzuri kwenye ngozi, unaidilute hata kama itakuwa ni chemical, unaidilute kwenye maji kuipunguza nguvu ya nini ya ile chemical na kuja kuwa solution au kuja kuwa solution, sorry, inakuja kuwa solution nzuri ambayo unapaka kwenye mwili na unapaka kwenye ngozi, haileti madhara yoyote. No, mimi nataka tuwe tunatengeneza vitu ambavyo hata tukisema kwamba tumeshajipanga sasa, tumeenda sijui kwenda kutafuta uthibitisho wa TBS au kuhakikiwa na mamlaka husika, Tuwe tunaenda kuhakiki zile bidhaa zetu na ziwe zinapata go ahead au ziwe zinaingia kwenye usajili wa moja kwa moja kwamba hazina madhara na nini na nini zinatumika. Sio ile kwamba wewe mwenyewe kwanza unajishuku kwenda kupeleka biashara yako ama kwenda kuonyesha biashara yako kwenye mamlaka husika na kupewa uthibitisho. Kwa hiyo mimi napenda sana tuwe tunazalisha malighafi, tuwe tunazalisha bidhaa ambazo hazitoleta madhara kwenye ngozi za watumiaji wetu, kwenye ngozi za wateja wetu na kwenye ngozi ya mtu yeyote yule ambaye ana uhitaji wa kutumia. Sisi binafsi tupo kwenye michakato ya kufanyia hivyo, kutafuta mambo ya TBS na nini, na Mungu akijalia tunaweza tukapita au tunaweza tukapewa hiyo kitu kama Mungu akijalia na tukiingia kwenye mchakato wa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa yeyote ambao unafuatilia Rabaone TV na yeyote ambao unataka kufanya mambo ya vipodozi, vipodozi vinalipa. Tusiwe waongo, vipodozi vinalipa, na mambo yote ya kipodozi sio kwamba utayatengeneza leo na kesho yaishe. Hii watu walikuwa wanapodoka toka enzi hizo, watu wanapodoka enzi hizi na wataendelea kupodoka. Na huko mbeleni sasa ndio itakuwa balaa, watu watakuwa wanapodoka haswa. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza product au unamiliki product ambayo itakuwa ipo kwenye usalama, ipo kwenye usahihi, hapa ambapo hata mteja wako yeyote yule akiwa anatumia product yako ajue kwamba anatumia product, ana 100% anajiamini moja kwa moja kwamba anatumia product ambayo ipo kwenye level na ni product ambayo haina madhara yoyote hata kwenye ngozi yangu, na nikitumia au mtu yeyote akitumia haitakuwa na madhara yoyote yale. Nikushukuru tu, nadhani nimejibu, japo nitakuwa nimejibu kwa urefu sana au kwa shortcut, lakini nadhani nitakuwa nimeeleweka kwamba utofauti wa mkorogo upo. Kuna mkorogo wa sabuni na mkorogo wa mafuta. Pia kuna utofauti kati ya cream na mkorogo. Kwa cream unaanza kutengeneza mwanzo, wewe unaenda kununua malighafi na kuja kutengeneza kama unavyotengeneza kiwandani, na mkorogo unachanganya mafuta tofauti tofauti, alafu unachanganya yote kwa pamoja ndio vinakupa nini? Mkorogo. Na hii watu wamefanya biashara hii kubwa hii na imekuwa kubwa zaidi, na wengine sasa hivi wapo kwenye utafutaji wa sheria na uthibitisho zaidi. Mimi kijana Rabaone TV, kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba usubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki na kualika wengine tuwepo hapa Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.